Idi wa Maka ananiandikia hapa, anasema iwe iwavyo, Yanga anakufa Juma Mosi.
Mosi.
Lakini kuna msikilizaji mwingine pia ameniandikia, anasema kaka Mwamnyeto ana kadi tatu za njano. Eti mzee wa takwimu, inabidi mfuatilie eh?
Hii ibidi tufuatilie bondia.
Ya, na nilikuwa nataka nizungumze, anarejea Ninja na Yasin Mustafa.
Ehe. Na nimeambiwa wameanza mazoezi, taarifa
Wameanza mazoezi, wanarejea. Pengine urejeo wa Ninja mechi hii itakuwa ni ahueni kubwa kwa Yanga Afrika Job.
Sidhani kama itakuwa ni ahueni kubwa sana kwa sababu Abdallah Shaibu amekuwa nje kwa muda mrefu. Match fitness na temper ya game yenyewe jinsi itakavyokuwa, nadhani hata kwa Abdallah Shaibu mwenyewe itakuwa sio salama sana.
Kwa nini?
Unapotoka kwenye, unajua kuna mfumo fulani ambao wenzetu wako nao alafu sisi hatuna. Unapotoka kwenye injury ambayo imekuweka muda mrefu kama hivyo, takriban wiki 6 na kuendelea au 4 na zaidi, tunasema kuna vile vikosi vya reserve ambavyo vinakuwa na ligi yao ambako mchezaji unaenda kutafuta fitness kutokea kule, unaanza kucheza dakika zako 40 ngapi mpaka vile ni vikosi vya reserve ambavyo vina mechi zao kabisa ambazo ni competitive. Kwa hiyo unaanza kutafutia kule fitness mpaka unakuja huku. Sisi huo mfumo sisi hatuna. Ni kwamba umetoka mazoezini alafu umepewa game hii hapa. Kwa hiyo umeona taarifa ya kurejea kwao imekuja leo. So it's obviously ana siku chache sana za kufanya full training. Za kufanya full training.
Training.
Ya, maana yake kama ni leo, labda kesho Alhamis na kesho kutwa Ijumaa, alafu unaenda kwenye game kubwa kama hiyo hapo. Kuna possibility ya yeye kucheza vizuri kwa dakika zote 90. Possibility hiyo ipo. Lakini angalia kwamba lolote litakalotokea usitafute mchawi. Kwa maana ya kwamba sio kwa upande wa timu tu yenyewe, kwa upande hata wa mchezaji mwenyewe kiafya. Lazima uangalie possibility ya kutoka kwenye majeruhi ya muda mrefu alafu kurudi kwenye game ambayo inakulazimu wewe ukamue jasho kwa 100%. Hapo lazima kuna kitu ambacho cha kuzingatia. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kama itakuwa ni sahihi sana kwa Abdallah Shaibu kutumika kwenye mchezo huo kuanzia mwanzo mwisho. Maybe kama watakuwa under circumstances ambazo zitawalazimu kama hivyo ambavyo sijui anasema kama Bakari ana kadi
Ana kadi tatu.
Ana kadi tatu.
tatu, of which hatuko na uhakika bado.
Hatuko
Kama kutakuwa na mazingira ambayo itawalazimu Yanga kufanya hivyo, then watalazimika kufanya hivyo. Lakini kama bado wako na luxury ya mtu mwingine ambaye anaweza akaanza na amekuwa akicheza kwa muda mrefu, let's say kama Bakari hana hizo kadi tatu, waendelee kumtumia Bakari kwa sababu tayari yuko kwenye rhythm ya mchezo na tayari yuko na match fitness na amekuwa na full training kwa kipindi chote hiki.